Ya Baba. Wakati kama huu ambao Yesu alikuwa anazungumza waingoje ahadi, wakati ule ulikuwa ni wakati ambao wale wanafunzi, maana nasema wale watu ambao walimkubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu aji, hawezi kushuka kwa mtu ambaye hajaokoka, hajamkubali Yesu. Ile ahadi ni kwa wale ambao wamemkubali Yesu. Anasema msitoke Yerusalemu, mngojee ahadi. Katika kusubiri, anaposema mngoje Roho Mtakatifu, ulikuwa ni wakati ambao wale watu, wale wanafunzi wanamuomba Mungu kila wakati. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili Roho Mtakatifu aje, Yesu anasema ya kwamba bado anazungumza, Yesu anasema kwamba endeleeni kumngoja Bwana, manake endeleeni kumwomba Mungu. Roho Mtakatifu anaposhuka anataka kwanza akutane na watu walio tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Alikuwa anawatengenezea mazingira ya Roho Mtakatifu kushuka. Waliendelea kumwomba Mungu, wanaongoja hadi. Bwana asifiwe. Sasa tuna Wakristo ambao tukizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu wanadhani ya kwamba ataingilia mfukoni. Roho Mtakatifu kushuka ndani yako ni mpaka umetengeneza mazingira ya kushuka Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana tunamwona kwamba Yesu anasema ya kwamba msitoke Yerusalemu, manake endeleeni kumwomba Mungu mpaka ahadi ya Baba itakapokuja. Watakatifu, pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuona ladha ya kumtumikia Mungu. Leo hii tuna Wakristo ambao wamepoa. Bwana asifiwe sana. Wamepoa. Ni hatari sana wewe Mkristo umeokoka, mtu anakuambia mambo poa, mambo poa. Kumbuka, mtu yeyote aliyookoka kinywa chake kimevikwa au kimevikwa mamlaka. Chochote unachotamka kinakuwa. Bwana asifiwe. Mambo poa, umeshakiri poa, maana yake utaendelea kufanyaje? Kupoa. Bwana asifiwe. Hata ukiwa kazini pako pale, kuna watu wanakuambia mambo poa, wewe geuza mambo amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nasema msitoke Yerusalemu, ni mpaka mtakapovikwa ile nguvu. Bwana asifiwe sana. Kuna Wakristo ambao hawawezi kwenda kuhubiri mtaani kwa sababu ile ahadi ndani yao haipo. Tuna Wakristo saizi makanisani hawawezi kupanga kwamba ni wakati ambao tunakwenda kuhubiri Injili, tunakwenda kushuhudia pasipo mchungaji kusema. Yaani mpaka mchungaji aseme, watu ndio wanafanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu namsikiliza Mungu. Na kwa sababu namsikiliza Mungu, hakuna atakayejipanga mimi kunitoa. Mimi labda ndio nitake. Hakuna anayeweza kunitoa. Bwana asifiwe. Ningekuwa ni mtu ambaye natazamia kuondoka, kuna vitu nisingekuwa navifanya kanisani hapa. Maana tunakuwa uko stendi. Utaanza kujenga na stendi. Tutaangalia tu ile gari likipita udandie uende.
Bwana na asifiwe sana. Na tunapokuwa na Roho Mtakatifu, anasema mtapokea nguvu atakapoachilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Ili tuweze kufanikiwa kwa chochote tunachokifanya, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu wanashindwa kuona fursa za mbele. Kuna watu hawawezi kuona mbele yao kwa sababu. Ndio maana Mungu anapokuwa amekupeleka mahali amekuita, maana yake kuna kitu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Kitakachotutofautisha sisi na watu wengine wa mataifa ni Roho Mtakatifu. Lakini leo imefika wakati watu kinachotofautisha tu ni mtu anavyoenda ibadani siku ya Jumapili. Lakini ukiangalia kama Jumatatu au Jumanne wote ni wapagani wanavyoonekana mtaani, kwa sababu Roho Mtakatifu hatuko nayo. Sasa kama watakatifu lazima tukubali kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili tufanyike sisi kuwa mashahidi kila mahali tunapokwenda. Tutaweza kugundua vita yoyote inayofanyika katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatuongoza. Hata unapofanya biashara, unapofanya kazi zako, mwambie Roho Mtakatifu, nifanye nini? Shida yako unatumia sana akili yako, ndio maana huwezi kuona matokeo. Muulize Roho Mtakatifu, nifanye nini hapa ili mambo yaende zaidi? Roho Mtakatifu atazungumza na wewe kwamba mwanangu, fanya 1, 2, 3 ili ufanikiwe. Bwana asifiwe. Utapata maelekezo ya kimungu. Fanya 1, 2, 3 ili ufanikiwe. Usitumie ujanja ujanja wako. Bwana asifiwe. Ndio maana kwa mtu yeyote aliyeokoka na ana nguvu za Roho Mtakatifu ni ngumu sana kumwibia Mungu zaka. Wakristo wengi wengine wengi wanatoa zaka kama kadesturi fulani, kama katabia fulani hivi, lakini kitu anachokitoa ni tofauti na mapato aliyopata, kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu hawezi kukubaliana na kufanya ujinga, kutokutoa kitu chake kwa uaminifu. Hasa tuna watu ambao wanatoa, lakini nafika wakati bidii yako ya kutoa unaona kama unafilisika. Nini? Kwa sababu sio mwaminifu. Na kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Mtu yeyote aliyeokoka ataongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukikosa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, shetani anaweza akakuongoza akakupeleka anakotaka yeye. Sasa unakuta unapelekwa mahali ambapo hatakutarajia. Imekuwaje nimeenda huku? Imekuwaje?